Kwa mtazamo wangu, katiba ni kitu gani? Ukienda kwa wanazuoni wa mambo ya katiba ambao mimi wengi napingana nao, wengi wanasema katiba ni mkataba kati ya watawala na watawaliwa. Mimi napingana nao huo msimamo huo. Kwa maoni yangu, katiba ambayo tunaidai, katiba ambayo Watanzania hawajawahi kuipata, katiba ni waraka wa umma ambao umma unaeleza ni namna gani unataka kujiongoza. Kwa hiyo katiba kama hiyo ndio tafsiri yake, ni lazima katiba itokane na umma. Umma ndio useme tunataka kujiongoza namna gani, na atakayetuongoza tutamweka namna gani ili atuongoze hivi tulivyopanga. Wote hapa ni mashahidi, wazee kwa vijana. Hakuna Mtanzania kabla ya uhuru na baada ya uhuru aliyekaa wakaandika waraka wa namna gani wajiongoze. Kama kuna mtu anasema Watanzania walishakaa wakaandika huo waraka ambao ni katiba, anyoshe kidole tumuone. Tunazo katiba tofauti za vipindi vitano. Kuanzia katiba ya 61 haikushirikisha Watanzania. Ilikuwa ni azimio la bunge la Uingereza, ilikuwa ni azimio la kutoa uhuru kwa Tanganyika, ikawa katiba ya Tanganyika ya mwaka 61 ya uhuru. Watanzania wala hawakujua nini kimeendelea, na alienda Nyerere na watu wachache Lancaster House Uingereza, wakaenda kutia saini makubaliano hayo ya kutoa uhuru kwa Tanganyika, na ikawa katiba. Kwa katiba ya 61 haukuwa waraka wa umma wa Watanganyika na kwa maana hiyo Watanzania. Ikaja katiba ya Jamhuri ya mwaka 62, Watanganyika hawakuulizwa, ikaandikwa na watawala. Maana yake watawala walikuwa wanaandika kueleza ni namna gani wanakuja kututawala. Sio sisi Watanzania tumeandika namna ya kujitawala, ni watawala wameandika namna gani watatutawala. Ikaja ya 64 wakati wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wala Watanganyika wala Wazanzibar hawakuhusishwa. Na wakieleza kwenye historia ile wanasema kwanza mswada wa kwamba tunataka kuungana ulipelekwa bunge, kwenye bunge la dharura, na ukajadiliwa, ulichangiwa na wabunge wawili na wabunge watatu walichangia kwa maandishi, halafu ikaishia pale, ukawa muungano na katiba ikaandikwa na watawala wakitafsiri namna gani wanataka kututawala, lakini sio Watanganyika na Wazanzibar waliandika kuamua tunataka kujitawala namna gani. Ya 65 tunatoka kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wasiyejua, mwaka 61 tunapata uhuru Tanganyika, na 63 Zanzibar, wote tulikuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. 65 Mwalimu amepiga marufuku vyama vingi, tunakwenda kwenye chama kimoja, ikaandikwa katiba. Make iliyokuwepo ya 64 ilikuwa ni medani ya vyama vingi, isingefaa kwa chama kimoja. Ikaandikwa katiba na watawala wakiamua katika mfumo wa chama kimoja tutawatawalaje wa Tanzania. Mwaka 77 wanaunganisha vyama, chama cha TANU kwa Tanganyika na Afro Shirazi Party ya Zanzibar, wanaunda Chama cha Mapinduzi. Anasema mzee Msekwa, walikuwa timu ya watu 20, sio Watanzania wote. Timu ya watu 20 waliandika katiba ya CCM. Walipomaliza wakaigeuza ile katiba ya CCM ikawa katiba ya Tanzania, na ndio katiba tulionayo leo.
Iliandikwa na watu 20 na Liundi, Jaji Liundi anasema walimwachia yeye kazi ya kwenda kumalizia. Anasema alikuwa anaandika Mwalimu Nyerere akiwa mgongoni, anasema hapa iwe hivi, hapa iwe hivi, hapa iwe hivi. Kwa maana hiyo, kwa historia ya Tanzania, Watanzania hawajawahi kuandika waraka wa namna gani wanataka wajiongoze, na kwa maana hiyo hawajawahi kushiriki kuandika katiba yao. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kwanza kwa nini tunataka katiba mpya. Tunataka katiba ambayo Watanzania watashiriki kuiandika kwa maana ya kutoa maoni yao. Na tuliposimama leo, nyaraka ambayo ina maoni ya Watanzania ni nyaraka ya Warioba. Hapo ndipo ambapo tunakubaliana wote kwamba Warioba alizunguka nchi nzima na wote tunajua, wakakusanya maoni na wote tunajua, na yako kwenye rasimu ya Warioba. Tunaanzia pale tunapokubaliana. Huo ndio msimamo wa Chadema, na nashukuru Mheshimiwa Heche uliweka vizuri. Na sisi tulipoandika nyaraka ya kupeleka kwenye kamati ya mazungumzo, tumesema kwa jina kabisa kwamba tunaanzia na waraka wa Jaji Warioba kwa sababu ndio chombo pekee chenye maoni ya Watanzania na hakuna kingine. Na hapo hatubanduki. Si kama unanielewa? Sikiliza makamanda, tunapokuja huku tunaongea na nyie, tunataka muelewe, na hamuwezi kupata katiba mnayoitaka kwa kuwaomba hawa jamaa ambao hawakuwa na wazo hilo miaka 60 imepita. Unajua punda haendi bila nini? Hawa jamaa lazima twende muntu kumuntu, sawa? Twende nao muntu ku muntu kumuntu. Mmenifahamu? Lazima wajue kwamba tunataka katiba mpya na hatuwaombi. Ni haki yetu na ni haki ya Watanzania. Akina Wasira ni watu waliechoka sana kimsingi. Hawawezi kukaa wakaandika hatima ya vijana hawa, haiwezekani. Alikuwa anajisemea Makongoro Nyerere, anasema yeye akiwa anasoma shule, Mwalimu Nyerere akiwa rais, Wasira alikuwa yupo, sio? Akaja Mwinyi, Wasira yupo. Miaka 10 Mwinyi akang'atuka, akaja Mkapa, Wasira yupo. Miaka 10 Mkapa ametoka, amekuja Kikwete, Wasira yupo. Mpaka leo Wasira bado yupo. Eti tunadhani ana mawazo mazuri ya kuweza kubadilisha nchi hii. Na ndio anachosema Heche, uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile kwa kutumia watu wale wale, unategemea mabadiliko. Haiwezekani.